Chakula. Akasema mnatuma tu kuku. Kama mnakula ugali ya mtuni.
Leo sasa
Nakula ugali Na dagaa na mboga za majani.
ndio. Ndio.
Sasa kampeni yetu inaendelea.
Inaendelea.
Hivi
Ah?
kuishi bila mahusiano ya kimapenzi
Hapo hapo.
inawezekana. Alafu kingine, namshukuru Mungu sana.
Kabisa.
Unajua moyoni ukiwa huru, unakuwa huru kila maeneo, unakuwa huru kuvaa, huwezi kuvaa sema wewe jamani, hii nguo
Ni kweli. Mimi napenda kwanza kunisize bwana.
nani, sijui nani atanionaje?
Imepwaya.
Kama unakula njaa inakuma, huwezi kuanza kula,
Hapa ehe, sina muda.
unakula kwa kukomboa
Kabisa kabisa. Eh? Kabisa. Ongea mama. Watu wa Mungu, kwanza tunamshukuru Mungu sana sana sana. Lakini kama alivyosema Dasifa kwamba sisi kampeni yetu ni ile ile, hatunaga mada zingine.
Ah ah,
Ni ile ile kwamba kijana au binti kuishi bila mahusiano, kuishi bila kujichua inawezekana, kuishi bila kutegemea wanaume inawezekana.
inawezekana, inawezekana.
Na kwa kusema haya hatujinadi jamani, hatujivuni.
Ah ah, dada atakaye tafsiri kama tunajivuna, hamna shida.
Ndio. Kwa kweli. Na siku zote Dasifa unajua. Mimi siwezi nikakaa hapa mtandaoni nikaanza kuongelea habari za kuvuta bangi.
Wewe punguza mzigo.
Kwa sababu bangi zenyewe sijawahi kuvuta.
Ndio.
Lazima nitaongea kile kitu ambacho nilikishindwa na sasa nakiweza. Sasa ukisema kila siku anaongelea kujichua, kila siku anaongelea wapenzi, ndio nilikokuwa nimekwama. Mungu ndio alikonisaidia huko huko. Sasa nikaanza
Nilikuwa siamini kama naweza nikaishi bila mahusiano.
sasa siwezi nikaanza kuelezea habari sijui nilikuwa na magonjwa wakati nilikuwa sina, nitasema uongo sasa.
Mama.
Kwa hiyo watu wa Mungu wote ambao mnajichua, mnajizini, mjue jamani, kuwezekana kuacha kupo kabisa. Binti, fanya kazi zako.
Alafu dada, tukiongea kama hivi, nadhani nakumbuka tukiwa mtaani, ukiongea yote, lakini ukiongea swala la kujichua, yaani nasikia kelele za kukataa
Kama haiwezekani kuacha
haiwezekani hiyo. Haiwezekani bwana, inawezekana.
sana.
Mwingine labda umeshaona ni starehe yako, ila kile kitu sio starehe.
Ndio.
Tusidanganyane.
We sio kabisa tena sana.
Sio, ni mateso. Muda mwingine kuta unakula ugali kama hapa, akili yani haishibi. Akili haishikiki, yani moyo tumbo haishibi.
Unaona mpaka nikafanye yani ndio niendelee na mengine.
Akili inakwambia ni sababu yenyewe dada, nauli ni lift. Wanasema nauli 200, hata hamna nauli.
Ni lifti. Hamna nauli.
Maana si wewe mwenyewe.
Kuna kama nisikia.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa wokovu wake ambao ameipoza mili.
Kabisa. Na wakati mwingine Dasifa, napendaga kuwa huru sana kutumia hii kauli kwamba hakuna kijana yoyote ambaye anaweza kusema kwamba ana nilimtongoza bwana, alishakula hela zangu, alishanikubaliki.
Nilimtongoza. Nilipomtongoza akakubali. Alipokubali nikamuonga milioni 2.
Hayupo.
Baadaye akanisaliti.
Hayupo. Hayupo.
Alafu kwa ile mfafanue jambo. Kuna watu tukisema kwamba tujawahi kuwa na mahusiano na Mungu amepoza mili yetu na ile tamaa iliyopelekea kujizini, Mungu ametusaidia mili imetulia.
Ndio.
Watu wanahisi kama tunatafuta biashara mitandaoni, yani tunatafuta kujiuza.
Kwa kweli.
Wanahisi kama yani kila mtu anakuwa na namna yake anavyotafsiri.
Jamani.
Watu wa Mungu, kila mtu tangaza chake.
Ndio.
Wewe toka hadharani, sema mimi hapa ni malaya kuliko wote.
Ndio.
Hapa Isyesye, hapa Ilemi, hapa Ilomba, Mbeya yote.
Ndio.
Hakuna malaya kama mimi.
Wananijua.
Ndoa za watu mimi ndo navunjaga.
Ndio.
Yule baba yule mimi ndo nilimuua.
Jiseme.
Lile duka la mange lile mimi ndo nilivunja. Mimi hapa sema na wewe yako.
Jiseme. Sema nilikunywa pombe sana nikajikojolea.
Ukikuta
Yaani mimi ninazini mpaka nilifumaniwa. Sema mtu wa Mungu ya kwako.
sema nilikunywa pombe.
Na mimi kitu kingine Dasifa waga nasema. Unajua uongo wote unaofanya ukielezewa au mtu akiwa anagusa kona zako lazima ukasirike kwamba huyu mtu mbona anagusa maisha yangu. Kama huna mpango wa kubadilika utakasirika tu.
Ndio.
Lakini kwa mtu mwenye mpango wa kubadilika anatafuta kupiga hatua nyingine.
Na nashukuru.
Mimi nasema namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi Dasifa naweza nikasema hakuna kijana yote anaweza kusema yule binti anapopitaga hapa ananitega.
Ndio.
Kwanza mavazi yangu. Wewe haya tu amechanganyikiwa mwenyewe.
Ndio.
Nilimtegea wapi? Yeye namuuliza mtu kweli.
Nilicheka dada.
Kuna mtu alisema, yani hawa wadada hao eti wamevaa magauni mapana wasiotamanisha wanaume, ndio kwanza ndio wanawaongezea vita. Sababu mwanaume anampenda mtu ambaye anajielewa, ambaye anavaa kwa kujistiri. Unapoona wamejistiri hivyo, unakuwa na maswali, kwa nini wadada mili yao ni ya thamani namna gani mpaka wanaistiri hivyo? Akasema alivyosema, akasema huyo naye anakuwa na yake. Ila kwa ufupi tuseme kwamba tunaposema tujakuwa na mahusiano, sio kwamba tunatafuta wewe ndio utuone wewe kijana tuje mtandaoni kutafuta.
Ndio. Hapana.
Hamna wewe mwe.
Hapana.
Tunasema hivyo ili na wewe ujue kuishi bila mahusiano inawezekana.
Inawezekana na ni maisha bora sana. Yaani sijapungukiwa na chochote.
Ndio. Kweli. Ulisema hivi, ulikuwa umesema kwamba atoke naye aseme kwamba mimi jana nililewa sana, nililewa pombe, nilijikojolea, nilijitapikia mbele za watoto, na kuja kuamka asubuhi nakuta natisha pale nilipolala, nilimpiga mke wangu meno nimemng'oa yote, hana meno, ni kibogoyo sasa tayari, ndoa yangu imevunjika, watoto hatuelewani, mimi na watoto hatuelewani kwa sababu ya ulevi wangu na umalaya wangu, si nini.
Ndio. Ndio. Sema.
Sema, lakini kitu tunashindwa kusema, tuache sisi tuseme.
Tuache bwana.
Tuache tuseme, lakini hatuombi ruhusa, hatuombi kibali.
Tuache. Na tutasema.
Utaki tusitake tutaongea. Kama unaona tutakuchosha, akaunti mbona ni nyingi ndugu.
Nyingi wengine.
Kasikilize wanaouza uchi wao, wasikilize wanaotongoza mitandaoni, wasikilize wanaotangaza vipodozi, wanaotangaza kujichua, wanaotangaza umalaya, wanaotangaza namna ya kujichubua ili ung'ae, ili uchubuke, yani kama ulikuwa mweusi uwe unakuta wanaotaka kukoboa sura, kila mtu anatangaza cha kwake, kila mtu anachokitaka.
Kabisa. Ndio. Kujichua. Ukoboke. Mpaka unaanza kunuka utafikiri nyama iliyo na iliyochemshwa.
Jamani, dada tunakula.
Yaani jamani.
Weka break, tunakula mama.
Mungu akusaidie sana binti au kijana unayetusikiliza. Kwa kweli sisi lengo la hadi wa mama wazee, sababu ni janga la taifa.
Sio tu binti. Wote. Wote. Dada, tamaa. Asikwambie mtu kwamba akioa tamaa inaisha.
Ai, kwa kweli.
Ingekuwa tamaa mtu akioa inaisha, tusingekuwa tunaona watu wanatembea nje ya ndoa zao.
Ndio, mama kweli.
Tungekuwa tunaona watu wanakuwa na michepuko.
Wanaachana.
Jana nilikuwa kwenye gari, dada natoka tukule. Nikasikia mjadala mmoja wanazungumza mle, wanasema wanaume siku hizi wamezidi umalaya. Wanasema eti mtu ukiwa na mwanamke unamzoea. Ni bora ukatafuta embe sio embe changa, sio kalia na chumvi, sio nini, yani upumbavu, upumbavu, upumbavu. Ambao unasema jamani dunia inaelekea wapi? Kwa hiyo tunaposema hivi, hatusemi na vijana, tunasema na mabinti na wanandoa na wote na vijana.
Kwa kweli. Ndio.
Tusema kwamba kuishi bila mahusiano inawezekana, kuishi bila kushikwa shikwa.
Kwa kweli. Na mwingine anaweza akasema hivi kwamba sasa nyewe mnaongeleaje watu mambo ya wanandoa wakati nyewe mpo kwenye ndoa? Mtu wa Mungu, sisi tunaongea mambo, mimi nimeshasema haya mambo si wanandoa, si vijana, wote watu wamekwama, wamekaa.
Yako wazi. Yako wazi.
Yaani zinaa imekwamisha kila mtu, haijachagua.
Yaani na ndio maana unakuta mtu ni mzee, unasema shikamoo babu, anakutukana.
Vipi?
Nani babu yako? Mimi sijazeeka, mimi bado kijana.
Sema vipi?
Unataka unakuta wazee wa sasa hawaeleweki wa jamani.
Oh, jamani.
Basi tunasema kwamba ukijithamini utathaminiwa.
Ndio.
Ukijiheshimu,
Utaheshimiwa
Ukijithamini watakuthamini wengine.
kabisa.
Basi na kusema ni mengi, lakini ngoja tuendelee kula tule haraka haraka tuwahi kanisani, sababu na sisi tunajua bila ibada.
Tunasemaga mara nyingi hivi vitu hata tu vinabebwa na ibada.
Ibada ndio imebeba miili yetu.
Ibada tu. Ndio kabisa.
Hapa tunaongea tu kwenye eneo la kazi. Unakuja watu wanashangaa, nyie mbona mnaongea hivyo? Huku mnakula, huku mnaongea. Alafu hamuoni aibu.
Na mteja akitokea tunamhudumia.
Mteja akija, sema karibu.
Ndio.
Karibu sana mtu wa Mungu. Ah, asante.
Nikuhudumie nini?
Unataka nini? Nataka mafuta. Nataka hiyo, hayo mafuta safi sana. Chukua, amelipia, ameondoka.
Ndio.
Yaani sio ndo akija mteja unaanza kuona nilikuwa nakula ugali.
Nini na
Unamhudumia tonge la ugali mdomoni au una meza au unabaki umelishika hivi unaendelea kuliandaa.
tunamwambia naye mtu wa Mungu tusamee sana kwa kweli, muda umeenda, inatakiwa tuwe tuwai ibadani nawe pia tukuhudumie.
Tuwie radhi, tuwie radhi. Lakini na yeye tunamhudumia kwa namna ya moyo, kwa moyo mzuri na msafi ambao haondoki na kinyongo, sababu tunajua tusipofanya kazi tutasikia mengine.
Kwa kweli kabisa. Mengi.
Basi sasa jamani, ni kama nikachumba tunaongea tunachanganya hiki na kile na kile. Chukua chako ambacho mimi kitakusaidia, nenda nacho. Ukiona hakuna cha kukusaidia, basi nadhani siku nyingine kitakuwa ambacho kitakuwa msaada kwako.
Ndio.
Amen. Mungu awabariki sana. Karibu chakula.